Hii. Ukiangalia kikawaida na ukaona mambo yanaenda tu, unaweza usiione kazi inayofanyika. Lakini ndugu zangu, niwahakikishie kazi anayofanya Mheshimiwa Rais ikiungwa mkono na Watanzania wote, mkiwepo na nyie sekta binafsi, ni kazi kubwa ambayo inatakiwa itumike kama silaha ya kutufanya Watanzania wote tuendelee kusonga mbele. Mnaweza mkaona tangu majanga yalipoingia nchi nyingi sana zimeyumba, lakini sisi kama taifa tukiwa tunapata uongozi bora tumeweza kustahimili hayo. Tulianza ilivyoanza COVID-19, Tanzania ilichukua mwelekeo wake ambao leo hii matunda yake yanaonekana katika nchi zote za Afrika Mashariki. Uchumi wao ulikuwa unakuwa kwa asilimia hasi baada ya janga hilo kuingia, lakini Tanzania ndio nchi pekee imekuwa kwa asilimia chanya, positive growth rate. Tanzania imekuwa kwa asilimia 4.8. Ukienda nchi zingine kwa masuala ya kidiplomasia nisingependa sana kuzitaja, lakini zote zilikuwa na uchumi hasi, yaani zilishuka kutoka ukuaji chanya uliokuwepo, yaani kutoka 1 mpaka 10, wakatoka huko wakashuka mle kwenye 5, wakashuka wakapitiliza kwenye 0, wakaenda kwenye negative. Sisi tulitoka 7 tukaenda mpaka kwenye 4, hata hatukufika 1 wala hatukuivuka 0. Tumeishia kwenye 4.8, sasa tumeshapanda tuko 4.9, na matarajio itakapomalizika ripoti ya mwaka mzima unaoishia 2011 tutakuwa tumesharudi kwenye 5, na matarajio mwaka unaofuata tutazidi 5.2, na wenzetu wa Benki ya Dunia wanasema kama tutaendelea kuwa na uhimilivu huu huu tunaweza hata tukaenda zaidi ya asilimia 4.5, I mean zaidi ya asilimia 5.5. Kwa hiyo hili ni la kwanza. Nampongeza Mheshimiwa Rais na nawapongeza Watanzania wote kwa sababu vita vya kiuchumi ni vya wananchi wote. Huu ni uamuzi wa Watanzania wote kwamba tunasonga mbele licha ya mazingira yanayojitokeza katika dunia yetu. Na ni kitu gani ambacho kinafanyika? Tangu mwanzo tulipochukua mwelekeo kwamba pamoja na majanga lazima tuendelee kufanya kazi. Huu ni uamuzi ambao ni waombe Watanzania, pamoja na majanga tuendelee kuunga mkono dira ya kiongozi wetu, tuendelee na kazi. Ndiyo, mambo sio hayatakuwa rahisi kihivyo, ndiyo haitakuwa mteremko, lakini ili tuweze kustahimili na tuwe endelevu, hii ni dira sahihi kwamba lazima tuendelee na kazi licha ya yote yanayotokea. Hata kama yatatokea mawimbi mengine ya COVID, lazima tuendelee na kazi. Hata kama imetokea vita kule ya Urusi na Ukraine, lazima tuendelee na kazi. Hii ni dira sahihi ili itutengenezee uendelevu wa uchumi wetu. Tukitetereka tutakuwa na matatizo mawili. Tutakuwa na matatizo ya majanga ambayo yako nje ya nchi yetu na tutakuwa na matatizo ambayo yako ndani ya nchi yetu ya kiuchumi. Kwa hiyo dira ambayo nchi yetu imefuata, dira ambayo rais wetu ameelekeza, ameionyesha, Watanzania wote tuiunge mkono licha ya mazingira hayo ambayo nimeyasema, ambayo kiukweli hayatakuwa rafiki sana kwetu. Lakini si hilo tu, nimesemea kwa ujumla. Pamoja na uwepo wa COVID-19 ilipojitokeza na mawimbi yake ambayo yamejitokeza, Tanzania ndo nchi pekee, na ninyi mfuatilie, ambayo inatekeleza miradi mikubwa ya kimkakati kwa nchi zote za Afrika Mashariki na nchi zote za SADC. Nendeni mkafuatilie. Ndio nchi inayotekeleza miradi mikubwa ya maendeleo ambayo manufaa yake yatatutengenezea uendelevu kwenye uchumi wetu tunakokwenda mbele. Hili ni jambo la kupongeza, na Mheshimiwa Rais alisema kuanzia alipoapishwa Na Watanzania wameliunga mkono, na nadhani Watanzania wote tumtie moyo, tumpe nguvu ya kuendelea na dira ya aina hiyo. Yanayotokea Urusi na Ukraine yasitufanye tukaacha mradi hata mmoja wa kimkakati, kwa sababu hii tunajenga uendelevu wa uchumi wetu. Isitufanye tukaacha shughuli za uzalishaji, kwa sababu shughuli za uzalishaji ndio zinazotutengenezea uhimilivu kule tunakoenda mbele. Ndiyo, kuna matatizo yanatokea yako nje ya nchi yetu, yasitufanye tukatoka kwenye shughuli za uzalishaji, kwa sababu siku tukitoka kwenye shughuli za uzalishaji tutaanza kutengeneza na matatizo ya ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo hiyo niliona nitoe hiyo kama rai ili tuendelee kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha kwamba pamoja na matatizo kutokea yasitutoe kwenye uelekeo, wala yasitutoe kwenye mwendo tunaokwenda nao, wala yasiturudishe nyuma kwenye shughuli ambazo tunazifanya. Hivi tunavyoongea, licha ya matatizo yale yanayojitokeza, Mheshimiwa Rais ameelekeza kwenye mwaka wa fedha unaokuja tuwekeze nguvu kubwa kwenye uzalishaji. Tutakapokwenda kwenye kusoma bajeti tutataja na hizo namba zenyewe. Uwekezaji mkubwa kwenye kilimo, uwekezaji mkubwa kwenye ufugaji, uwekezaji mkubwa kwenye uvuvi, uwekezaji mkubwa kwenye sekta binafsi. Tukianza na wa machinga kwenda kwenye hatua zingine za ngazi ya uzalishaji. Hii yote ni kutengeneza uhimilivu kwenye uchumi, resilience, uchumi wetu uweze kupambana na majanga yanayojitokeza. Kwa hiyo hii pia hatupaswi kuhama kwenye hiyo njia, kwa sababu tukihama tukaruhusu shocks zile zinazojitokeza kwenye dunia, mataifa mengine na dunia kwa ujumla, tutasababisha tuwe na madhara makubwa zaidi sisi huku nchi ambazo zinaendelea. Kwa hiyo hii ni jambo lingine ambalo niliona nilisemee katika hatua hizi za awali ninapoanza wasilisho langu. Sasa nini kitokee? Mheshimiwa Waziri ameeleza vizuri hatua za muda mrefu na ameeleza hata hatua za muda wa kati na hatua nyingine ndio kama inayosema ambayo tunaenda kwenye bajeti zinazofuata. Katika haya yanayoendelea kwa wakati huu ambayo Mheshimiwa Waziri ameelezea, kuna hatua za muda wa sasa ambazo Mheshimiwa Rais ameelekeza zichukuliwe ili kuweza kukabiliana na kupanda kwa bei za bidhaa na kupanda kwa maisha. Na nifafanue vizuri hii, na leo hii tuko na sekta binafsi watatuambia wanachoshuhudia kule sokoni. Watanzania wote, wakati nasisitiza hichi tunachoenda kuchukua, hizi ni hatua tu za kupoza, hizi ni hatua za kukabiliana. Tukisema tunataka tuchukue hatua za kumaliza tatizo ambalo si la hapa kwetu, tunaweza tukaumaliza uchumi wetu, alafu tukaingia kwenye tatizo ambalo ni la hatari zaidi. Tunamalizaje uchumi wetu? Leo hii kwa mfano tukasema tu gharama zote zinazotokana na kubadilika kwa matatizo ya kiuchumi duniani kote, tukasema zibebwe na Watanzania, maana yake shughuli zingine zote zitasimama. Hiyo ndo itakuwa tafasiri yake. Zitasimamaje? Moja, ukitaka tu kwamba potelea mbali huko bei hata zipande vipi, lakini yule anayeleta bidhaa hapa lazima auze kwa bei iliyokuwepo mwaka 2012 kabla ya matatizo. Maana yake hizo shughuli zote zitasimama. Shughuli hizo zote zikisimama, maana yake ndo tunaingia kwenye crisis ya kutengeneza uhaba. Siku tukitengeneza uhaba kwenye bidhaa tutakuwa tuna tatizo kubwa sana. Hii ni kitu kizuri sana Watanzania lazima wakielewe kwamba hizi bidhaa zote hizi tunazosema zimepanda, kule zinakochukuliwa zimenunuliwa. Yani hii ni tofauti na maji ya mto mkubwa wa kwetu kule tuliozoea ambako hayakatiki mwaka mzima. Kwa hiyo wewe jitihada unayotakiwa kufanya ni kwenda kuyachota tu. Hizi ni bidhaa ambazo zinanunuliwa. Zote hizi tunazozitaja ni bidhaa ambazo zinanunuliwa, alafu ni bidhaa ambazo zinasafirishwa. Kwa hiyo jitihada tunazofanya ni za kupunguza makali. Madhara yatakuwepo kwa sababu ni jambo la dunia nzima, madhara yatakuwepo.
Sasa tukisema tusione kabisa yale madhara, tutatengeneza madhara mengine ndani ya nchi. Jambo la kwanza ambalo baya tunatakiwa tulikwepe mara zote ni kutengeneza uhaba. Tusiruhusu kutengeneza uhaba. Kama ile tulioona ile ya bodaboda nchi moja hivi, bodaboda zinakimbizana na lori, na huku wanashangilia wakidhani ndio sasa wamepata bidhaa. Walipofika hatua fulani, yule mwenye lori kapaki, wao wakidhani amepaki ili awapatie mafuta, akawaambia jamani, na mimi niko nahangaika kuangalia wapi naweza kupata mafuta, huku wameshamaliza yale waliotumia kumkimbiza kumfuata. Tusiruhusu uhaba, hilo la kwanza. Tusiruhusu uhaba. Tutajizuiaje kutokuruhusu uhaba? Ni tatizo limeshakuja, tutafute namna ya kupunguza makali, njia za kukabiliana nazo, lakini lazima ukweli ule tukubali kwamba ni janga la dunia. Kwa hiyo hiyo ilikuwa hatua ya kwanza ambayo niliona niseme na Watanzania wote tu tuelewe kwamba yakitokea majanga maisha yanabadilika, hayawi yale yale. Waulizeni wazee wetu ambapo ilitokea tofauti hapa na Idi Amin, maisha yalibadilika. Tatizo lolote likitokea, janga likitokea, kuna aina ya maisha yanabadilika. Kwa hiyo hii isitufanye tukatoka kwenye reli, isitufanye tukatoka kwenye uelekeo. Tukitoka kwenye uelekeo tutatengeneza tatizo lingine la ndani ya nchi yetu. Na wengine walikuwa wanauliza, sasa mbona mafuta yaliyopanda yale yanayoletwa kutoka Malaysia ama yanayoletwa kutoka nje ya nchi, sasa mbona na ya alizeti yamepanda? Ndio tunachosema. Moja, ulitokea ukame wa ndani ya nchi ya kwetu, uzalishaji ambao unafanyika majira yale yakatofautiana, lakini tukarecover kidogo. Lakini ukishatokea uhaba, kwa sababu mafuta ya ndani kama takwimu tulizopewa ni asilimia ndogo ukilinganisha na uhitaji wote wa nchi nzima. Kwa hiyo yale yaliyo mengi yakija yana bei ya juu, haya mengine yaliyo machache hayawezi yakabaki kwenye bei ile ile kwa sababu ya uchache wake. Kwa hiyo bei inatawaliwa na yale yaliyo mengi yanayotumika na wengi, kwa sababu yakibaki na bei ile ile utayapata wapi? Kwa hiyo hicho ndicho kinachojitokeza. Hicho ndicho kinachojitokeza katika eneo hilo. Lakini jambo la pili ambalo nilisema na lenyewe ni lazima tukubaliane kukabiliana nalo. Tutaongea zaidi kwa kirefu tunaposema bajeti. Leo hii tukisema basi kile tunachokivuna chote tukitumie kupunguzia bei, linaweza likawa wazo hilo na wengine wanaweza wakaja na wazo hilo kwamba kingine chote tunachokivuna basi tukitumie kupunguzia bei. Madhara yake yatakayojitokeza ni kwamba tutaacha shughuli zote, tutaacha mpaka hata miradi ya urithi ambayo tumeachiwa, ikiwemo miradi ya kimkakati. Tutaacha hata shughuli zingine za jamii ambazo zinatakiwa ziendelee. Kwa mfano, tunatakiwa kila mwezi tutoe zaidi ya bilioni 24 kwa ajili ya watoto wetu kwenda shule, elimu bila malipo. Tunahitaji kila mwaka tutoe zaidi ya trilioni 6 kwa ajili ya huduma za jamii. Tunahitaji kila mwaka tutoe zaidi ya trilioni 7 kwa ajili ya kuhudumia madeni ambayo serikali ilishatumia kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo tuna commitment ambazo huzihamishi hata kama kuna vita inaendelea kule Ukraine na Urusi. Sasa hayo masuala yale mengine ya aina hiyo yanatulazimisha na yanatutaka kwa kulinda heshima ya nchi yetu, lazima commitment zake ziendelee. Hicho ndo tunachosema tutapunguza makali, lakini kuna mambo lazima Watanzania wote tuendelee kuyabeba. Hatuwezi leo hii kwa sababu vita vinaendelea Ukraine na Urusi tukasema watoto wote wasiende shule, au tukasema tunaachana na kulipa kutoa elimu bila malipo, au tukasema tunaachana na kutoa ruzuku kwenye dawa ambazo ni dawa za, ni vitu vya muhimu kwenye maisha ya watu wetu, kwenye dawa za hospitalini. Hayo ni mambo ambayo serikali inaendelea nayo pamoja na kwamba kuna matatizo yamejitokeza ya majanga haya ambayo nimeyasema. Lakini kingine, miradi ya maendeleo. Miradi ya maendeleo inachangamsha uchumi na yenyewe ni lazima iendelee licha ya kwamba kuna majanga, na kuendelea kwa miradi ndio kumeifanya nchi yetu ikawa na uchumi unaokuwa Wa ukuaji chanya kuliko nchi zingine. Tunayo mifano ya kwamba tunavyopambana na majanga tunakuwa vizuri kiuchumi kuliko majirani zetu na maeneo mengine ambao waliathirika zaidi. Lakini pamoja na hayo niliyotangulia kuyasema, Mheshimiwa Rais ameelekeza tuchukue hatua za muda mfupi huku tukiendelea kuliangalia hili jambo linaendaje, kwa sababu pia hakuna anayeweza kukadiria linaishaje jambo la COVID. Hamna anayeweza kusema exactly linaishaje. Hakuna anayeweza kukadiria pia na hili linaishaje linaloendelea kule la mzozo, na hakuna anayeweza kukadiria exactly siku ambapo madhara yake sasa yatakuwa yameisha kabisa. Ndio hicho Mheshimiwa Rais akaelekeza tuchukue hatua za muda mfupi mfupi, huku pia tukiendelea kufanya monitoring, tukiendelea kufanya ufuatiliaji wa mambo yanavyojitokeza. Hatua za haraka, kwanza, sukari itakayoingia hii ambayo imeshaagizwa, tutapunguza reti yake ya kodi kwa kiwango ambacho hakitakuwa chini ya 10%. Tutapunguza kwa 10% kwenda juu kwa muda mfupi huu wa sasa hivi, hiyo itakayoingia kutoka nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuanzia sasa, ili kuishusha kidogo makali yake. Na baada ya hapo tutaangalia kwa mwezi mmoja, miezi miwili, tunavyoenda kwenye mwezi wa sita tutaangalia trend imeendaje. Tutakapokuwa tunapitisha sheria mpya ya kodi tutakuwa tumeshasoma tena baada ya muda huu haya mambo ya dunia yanaendaje na mambo ya ndani yanaendaje. Tutatoa tena ni hatua gani tutakazozichukua. Lakini hivyo hivyo kwenye mafuta haya ya magari fuel, haya ambayo ni engine ya kila shughuli inayoendelea, hii na yenyewe Mheshimiwa Rais ameelekeza tutaangalia tena gharama zile ambazo sisi serikalini ndani ya maofisi zinatuhusu, yaani yale makato ambayo sisi serikalini, taasisi serikali, taasisi, idara mbalimbali ambazo kuna sehemu tunagusa kwenye mafuta, tutaangalia tuone kiwango ambacho tutapunguza. Tunaamini na huko kuna kiwango ambacho tutaenda kupunguza mzigo kwa mwananchi. Uamuzi wa Mheshimiwa Rais huu ni uamuzi wa busara kwamba maeneo ya shughuli za uzalishaji ziendelee hivyo hivyo, lakini hizi huku ambazo ni gharama za matumizi ya kawaida huku serikalini tuweze kuziangalia upya. Kwa hiyo timu yetu ya wataalamu itakaa ndani ya wiki moja hii, nadhani ndani ya wiki moja mpaka wiki moja na sehemu hivi watakuwa wameshaweza kujua hizo numbers ni zipi ili tuweze kuchukua hatua. Ukisema kwa sababu yameshapanda bei ufute nani yote fedha inayotengeneza barabara. Barabara zikiharibika na kwenyewe bei zitapanda vile vile, kwa sababu barabara zikiwa mbaya gharama za usafirishaji zinapanda vile vile. Kwa hiyo tunaangalia wapi pa kugusa, tukabiliane na tatizo linalojitokeza, lakini kwa wakati ule ule tusitengeneze tatizo lingine ambalo na lenyewe linaweza likawa na sura hiyo hiyo. Kwa hiyo hicho ni kipengele kingine ambacho kitaangaliwa, ambacho kitahusisha kutafuta unafuu katika jambo hili la upande wa mafuta. Lakini pia tumepokea mapendekezo ya wenzetu ya kuangalia uwezekano wa kuwa tunaangalia kwa karibu karibu, kwa sababu linahusisha sekta zaidi ya moja, na lenyewe wataalamu wetu wataangalia, alafu tutawasiliana na wenzetu wa sekta binafsi kwa sababu tunafanya kazi kwa pamoja. Kwenye hili la mafuta ya kula na kwenyewe tumeshaelekeza wenzetu wa mamlaka ya mapato wanaangalia hatua ambazo tunaweza tukachukua za muda mfupi, lakini pia baada ya mwezi mmoja kwenda mwezi mmoja na nusu, na lenyewe kama ambavyo nimewaambia kwenye upande wa sukari, na lenyewe tutaangalia viwango vipya. Tutaweka viwango vipya kama ambavyo Mheshimiwa Rais alielekeza. Tutaweka viwango vipya ambavyo vitaruhusu na vyenyewe kupunguza gharama ambazo zinatokana na sehemu ile ambayo inahusisha makato. Kwa hiyo kwenye mafuta ya kula na kwenyewe tunaangalia kwa muda huu, na baada ya mwezi mmoja kwenda mwezi wa pili tutaangalia kile ambacho tutakuwa tumeshakifanya, na kwenyewe tutakuja na viwango vipya vya kodi ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakabiliana. Na bahati nzuri tutashirikiana na wenzetu wa sekta binafsi ili kuweza kuangalia hizo numbers, kuweza kushusha kiwango ambacho kitafanya mwananchi aweze kupumua Mwananchi namaanisha Watanzania, yani Watanzania wa kawaida waweze kupata ule wigo ambao utakuwa una bei, una unafuu ya bei kutokana na kushushwa kwa kiwango hicho ambacho kinahusisha sehemu ya kodi. Kwa maana hiyo hapa tutakuwa tumeshagusa sukari, tutakuwa tumeshagusa mafuta ambayo yenyewe yanaingia kwenye kila eneo, yani fuel, lakini pia tutakuwa tumeshagusa mafuta ya kula. Lakini pia Mheshimiwa Waziri ameshaelezea kwa upande mwingine huu wa mbolea, ambapo na yenyewe ni mchanganyiko wa mbolea nje na huku hatua ambazo zinafanyika ambazo ni za ndani pamoja na maeneo mengine. Tukipunguza kwenye eneo hili ambalo linahusisha usafirishaji, tuna uhakika baadhi ya bidhaa zingine na zenyewe ambazo zilikuwa zinapanda zitaweza kuwa na bei ambayo inaweza ikawa na unafuu. Lakini vile vile tutapunguza sehemu ya tutaangalia, tutapunguza sehemu ya gharama ambayo ilikuwa inaongezeka kwenye vyombo vya usafiri, na hiyo ni sehemu nyingine ambayo tutaangalia, ambayo tutapunguza kuanzia sasa kiasi. Lakini pia tutakapokwenda baada ya mwezi moja na sehemu hivi, tutakapokuwa tunataja sheria mpya nyingine, tutafanya katathmini kwa kuanzia sasa mpaka pale, ili tuweze kupunguza gharama kwenye vifaa vile vya usafirishaji yakiwemo matrela pamoja na maeneo mengine, ili tukishapunguza kwenye mafuta yanayotumika kwenye magari na pia tukapunguza kwenye vifaa hivyo vya usafiri, tunaamini bidhaa zingine pia ambazo zinapanda zikijumuisha na masuala ya usafirishaji, tunaamini kwamba itaweza kushusha hiyo bei kwa sehemu kwenye hiyo ambayo ilikuwa inasababisha hayo makali. Kwa hiyo hizi ni hatua ambazo ni za muda mfupi, lakini tutakapoongeza na uzalishaji kwenye eneo ambalo tayari nimetoka kulisemea na waziri wa viwanda ametoka kuyasemea, hayo yatatupa unafuu kwenye muda wa kati na muda wa mrefu zaidi tunakokwenda kule mbele. Hizi zote ni hatua ambazo zitatusaidia. Nimalizie kwa kusema tena, Watanzania, janga likishatokea si wakati wa kulaumiana, kwa sababu hili si janga la kibinadamu. COVID si janga la kibinadamu, si jambo la uzembe wa kisera. Ni jambo limetokea la dunia nzima. Lakini pia hata haya yanayotokea ya tofauti za mgogoro huko wa nchi za wenzetu, kwa kuheshimu miko ya diplomasia za kimataifa, sisi hatupaswi kunyosha mkono kwa wote huko yanakoendelea. Lakini sisi kama Watanzania tunapaswa kuhakikisha tunaendelea na shughuli za uzalishaji kuweza kulinda uchumi wa nchi yetu na maslahi mapana ya nchi yetu kwa maana ya ustawi wa jamii yetu. Kwa hiyo hili ni eneo lingine ambalo tulikuwa tunaona ni vyema tukaambizana, lakini pia na watu wakaona hizo hatua ambazo serikali inazichukua. Tunachukua hatua za kukabiliana na athari huku tukiwa makini kutokutengeneza athari zingine kwenye uchumi wetu. Hili ni jambo la msingi sana. Lazima tutengeneze sustainability. Angalieni baadhi ya nchi ilivyokuja COVID, wakasema watu wakae tu ndani. Wengine waliweza kuwalisha wiki moja tu, wiki iliyofuata yakawa maandamano. Kuna nchi moja hivi watu walikufa zaidi ya 100 na kwa kuandamana kudai chakula. Walikufa kwa kasi kubwa kuliko iliyokuwa walivyokuwa wanapoteza maisha kwa COVID. Kwa hiyo hatua zote tunazozichukua kiuchumi lazima tujali sustainability, tujali uendelevu wake, kwa sababu jambo hilo hujalijua linaisha baada ya wiki moja ama wiki mbili. Lazima ujali uendelevu wake. Kwa hiyo tunafanya shughuli hizi ziwe endelevu huku tukipunguza makali, ili tujali uendelevu wake, iwe ni kitu cha kukabiliana kwa wakati wote utakapoweza kujitokeza. Lakini tunaendelea pia kuchukua hatua zingine kama serikali ambayo inaendelea ya kuwa na akiba ya kutosha. Nilisema jambo moja ambalo Mheshimiwa Rais ameelekeza na natuma wasaidizi wote wa wizara zote ni tusiruhusu uhaba wa bidhaa zote ambazo ni mahitaji kwa ajili ya uendelevu wa nchi yetu, na wala tusitoke kwenye shughuli za uzalishaji ambazo tukitoka kwenye shughuli za uzalishaji tutatengeneza uhaba, na tukitengeneza uhaba tutatengeneza crisis ambayo itakuwa kubwa kuliko hii ambayo inahusisha bei kupanda. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi tunashukuru na tuwahakikishie wenzetu serikali iko tayari kupokea maoni zaidi baada ya haya tutakayofanya. Tuko tayari kupokea maoni zaidi ya kuendelea kufanya tathmini na kuweka hatua zile ambazo zitaendelea kutoa unafuu kwa Watanzania ili waweze kuendelea na shughuli za uzalishaji ili tusitengeneze uhaba katika bidhaa hizi ambazo ni za muhimu katika ujenzi wa uchumi wetu na ustawi wa jamii yetu. Serikali iko kazini na haya mambo kama ambavyo amesema waziri wa viwanda na biashara, sisi tuko pazuri zaidi, na tunapokuwa pazuri zaidi ni kwa sababu ya mshikamano wetu wa kukabiliana na majanga ya aina hii. Hii tusiipoteze, tuendelee nayo hivyo hivyo. Na mimi niwapongeze na ninyi ndugu zetu wa sekta binafsi. Kuna wakati ambapo mmebeba mzigo wa wananchi, kuna wakati mmebeba mzigo wa Watanzania kwa gharama za taasisi zenu. Huo ndio uzalendo tunaosemea. Maeneo mengine wanajua jambo la kubeba burden la serikali peke yake, lakini hili ni jambo la Watanzania wote, ni jambo letu sote. Twendeni tuendelee kukabiliana kwa mazingira yeyote yale. Mkienda soko fulani mkaona limeshaharibika zaidi la nchi A, nendeni nchi nyingine B. Mkiona B pameleta tofauti kwamba mtakachopata kitakuwa na mzigo mkubwa kwa Watanzania, nendeni nchi nyingine. Ninyi tusaidieni, kwa sababu ninyi ndio mikono ya Watanzania kufikia katika maeneo ambako tunaweza tukapata hizo bidhaa. Tuendelee na uzalendo huo huo kuhakikisha bidhaa hazipungui sokoni. Tuendelee na moyo huo wa kuhakikisha hatuna uhaba wa bidhaa. Bidhaa zikishawepo, swala la bei tuongelee namna ambavyo tunaweza tukacheza na numbers kuweza kuwezesha unafuu kwa mlaji wa mwisho. Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa fursa hii ili tuweze kuendelea na kupata dondoo zingine mbili tatu. Na baada ya hapo vikao sasa vitaendelea vya kutekeleza haya ambayo yamekuja, ambayo yatawapa unafuu mkubwa wananchi wetu. Na tutaendelea pia haya, tumesema measures chache, tumesema hatua chache, tunaendelea na zingine. Hata hivi tunavyoongea, wataalamu wetu wa sekta zote wapo kwenye kuangalia hizo hatua ambazo zingine ni za kikodi, zingine za kisera, zingine za tozo, zingine za ushuru, ambazo baada ya mwezi mmoja zingine tena tutazisoma ambazo zitakuwa kubwa za kuweza kuelezea ni namna gani tunapanga kukabiliana na jambo la aina hii. Asanteni sana.
Naam, mtazamaji wa TBC1, namna hiyo ni Waziri wa Fedha na Mipango Daktari Mwigulu Nchemba akizungumzia na swala zima la hali ya uchumi.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Lakini